Unajua siku zote baba mwenye nyumba hata akienda kazini akikosa riziki hawezi akaja akasema mimi nimekosa riziki mbele ya familia yake, atawanyong'onyesha. Lazima atatumia hekima na busara ili kuiridhisha familia kuona kweli baba amerudi na tutakula muda wote. Miaka ya nyuma kuna story moja ilienea sana kwamba mama alichemsha mawe usiku, baba hajarudi, hakuna chakula, alichemsha mawe akafunika, watoto wanacheza, akirudi pale nakuta kumefunikiwa na nini, mpaka afika tu watoto wakalala, wakapita na usingizi wakalala usiku. Baba anarudi amemoja hujapakua chakula, watu wakalala, akamwambia chakula kiko wapi? Kufunua mawe na maji. Umeona? Kwa hiyo ndio kitu ambacho wanachokifanya Simba. Labda nikwambie 2024 2024 kwenda 25 Simba Sports iliingia fainali kombe la shirikisho, sio? Si ndio? Nafikiri mafanikio ya timu iliyosajili vizuri na mafanikio ya timu iliyofanya logistics nzuri, maana yake ni mafanikio ya hali ya juu kuingia fainali kombe la shirikisho barani Afrika, si ndio? Lakini nini kilichofuatia 2025? Si wameacha wachezaji 10 ama 12 walioingia nao fainali na wakawaambia nendeni mnapokwenda. Hivyo mchezaji aliyokupeleka fainali angekuwa mzuri, ungemwacha hivyo? Dar es Salaam Young Africa miaka 21, 22, 23 waliingia fainali ya shirikisho barani Afrika. Mwaka unaofuata waliacha wachezaji wengi, hawakuacha, walichofanya wameboresha kikosi. Simba kama wachezaji waliowapeleka fainali wakawaacha zaidi ya 12, akina Mavambo, akina nani wakawaacha. Iweje leo hawa kuingia makundi Asante Morocco, alafu jinasibu useme Simba iko kamili 100%? Inakuingia akilini ndugu mwandishi?
Haingii akilini kabisa.
Kwa hiyo umepata picha gani zile jibu lako? Watu walioingia na wewe finali umewaacha 12. Leo watu hawa wamekuingiza makundi Asante Morocco, katoka draw hapa kwa Mkapa na Gaborone. Leo ndio iwe Simba imekamilika 100%. Waache kupima legacy ndani ya ligi ya Tanzania, NBC Premier League. Premier League ni ligi dhaifu. Ni ligi ya timu 4 au 2, lakini ndo kaingia Singida na Azam, lakini ligi ya Tanzania ni timu 2, Simba na Yanga. Unawafunga nje ndani wapinzani wako wengine ni dhaifu, uwekezaji wao mdogo, wachezaji wao wanawasajili ni wadogo. Yani ni wachezaji ambao walimakruti. Hata yani wao wenyewe Yanga au Simba wanasajili kwa hizi timu ndogo mchezaji mmoja ndani ya miaka 100. Leo utasema timu yako iko vizuri kwa kumfunga nani? Kwa kumfunga JKT Tanzania magoli 2-1 tena kwa mbinde kwa kungata meno. Utasema timu yako nzuri. Utasema timu yako nzuri kwa kumfunga Fountain Gate, walicheza pungufu, hawana hata nani, hawana hata sabu kwenye benchi la ufundi. Utasema timu yako nzuri. Bado ngoja tuone huko sasa kwenye makundi hapo, tuone hatua tuko Rwanda wale wako vizuri. Nani wale Mali, timu ambayo alitoka Diarra alikuja Yanga pale, timu ambayo ametoka Lausen Kauma, tuone hapo wale Esperance wale, tuone hapo penetrate hapo kwenda robo finali. Of course hapo tunaweza tukakaa kidogo tukanywa hata juisi tukasema yes, good enough Simba, lakini sio kwa hapa.
Wanasema kwamba katika makundi wao washazoea kwenda robo finali. Unazungumzaje? Anasema kwao kwenda robo finali ni kawaida sana kwao.
Yes, of course. Unajua sisi Waswahili mtu akipata awezi akashukuru Mungu, atajinasibu, atasema ni ujanja wake. Kumbe riziki ni inatoka kwa Mwenyezi Mungu, sio? Simba kuingia makundi unasema eti tumezoea, lakini sio mafanikio. Timu kubwa duniani haiwezi ikasema eti ikakaa ikaanza kutembea kifua mbele kusema eti kwamba sisi tumefanikiwa kuingia makundi. Makundi is not achievement. Sawa, makundi ni sehemu tu ile ni mchezo tu ambao wa knockout unaenda makundi.
Wanasema kawaida yao.
Sawa, kawaida yao, lakini kuna kawaida hivyo. Kukoga ni mafanikio kwa binadamu. Si kawaida kila siku mtu kukoga. Kukoga ni wajibu, lakini kufanikiwa kuwa na maisha mazuri, kuwa na pesa, kujenga majumba makubwa, kutembelea magari ya kifahari ni nini? Ni kawaida. Si ndio mafanikio ambayo tunatakiwa yapiganie? Yes, kawaida ya Simba kuingia makundi ya aina tofauti na kawaida ya binadamu kukoga kila siku.
Unamaanisha kwamba Simba hawana timu bado.
Mimi kama mtu wa mpira, Simba bado hawana timu.
Hawana timu.
Yes, wana survive. Hawana timu. Hawana timu eti ya kusema eti nivue shati, nitoke jasho, nikimbie, nipunge juu hivi Simba ina timu. Simba bado hawana timu.
Timu ya na Mpanzu kweli hawana timu. Mpanzu yupo ndani, ayo aua.
Ile timu ni mpeche mpeche tu, bado Simba mpeche mpeche, bado Simba mpeche mpeche. Haua afungi mpaka apate penati, utasema una timu
MVP wa msimu uliopita.
nani katangaza nani? Tunzo hizo zimetoka wapi?
Sasa namba zake ndo zina nini zina
Na namba za Pacome Zouzoua unampa, yani basi utakuwa mwendazimu.
mfikii.
Wewe utakuwa mwendazimu kama utampa MVP wa msimu uliopita Charles Ahoua, basi utakuwa mwendazimu na mpira hujui, bora kauze vitumbua. Pacome kila game anatoka man of the match. Kila game anatoka man of the match. Unakujaje kumpa mtu MVP?
Sasa shida namba mfikii namba.
Namba za nini? Mchezaji ambaye ana deserve kuwa MVP wa ligi ni yule ambaye kila mechi performance yake anakupa ile ile performance 100. Sio? Pacome almost mechi 10 ama 15 nzima anatoka man of the match. Leo unakuja kumwacha unampa Charles Ahoua kwa magoli yake ya penalty, magoli yake ya ndochi. Wewe vipi? Utakuwa utendei mpira haki. Pacome mtu mwingine yule. Yule Pacome tumshukuru Mwenyezi Mungu kumleta katika ligi yetu. Yule Pacome mtu mwingine, yule Pacome ni ajaa. Akiondoka hawezi kurudi mtu mwingine kama alivyoondoka Mtume Muhammad, basi hawezi kurudi mtume mwingine yoyote. Ndio Pacome akiondoka ligi ya Tanzania hawezi kuja mtu mwingine kama Pacome.
Kiwango cha Mpanzu unakionaje cha msimu huu na msimu uliopita?
Huwezi ukarelate kiwango cha Mpanzu msimu uliopita na msimu huu kwa sababu Mpanzu hana ile combat dominate. Mpanzu ni ball dancer. Sawa, eh? Mpanzu ni ball dancer. Hata msimu uliopita alikuwa na magoli mangapi? Of course sijui matano hakufika, sio? Watu wanasema Mpanzu msimu huu ameshuka kiwango eti kukosa magoli mechi na JKT. Kukosa magoli ni sehemu ya uhai wa mchezaji yoyote. Ndio nawaambiaga watu, Dube Mpumelelo sio mchezaji mbaya. Kukosa magoli anakosa mtu yoyote. Magoli alikuwa anakosa Emmanuel Okwi, mtu mmoja hatari kutoka hapa nchini Uganda, alikuwa amecheza Simba Sports Club na Yanga Afrika. Alikuwa anakosa magoli one against one. Kukosa magoli sio kwamba ndo kiwango cha mchezaji kimeshuka. Yule ni mtu, mentality sio roboti. Mpanzu hakuwahi kuwa na namba za kuanikiza magoli kila nafasi. Mpanzu yeye ni ball dancer, kupiga chenga na nini na kutoa pasi. Is okay. Na performance hiyo mpaka sasa hivi anayo. Yes, huwezi ukarelate tu kusema kwamba performance ya msimu uliopita Mpanzu ilikuwa wonderful. No, haikuwa wonderful. Ilikuwa good. Kama sasa hivi ilikuwa good, sio wonderful wala sio good enough. Ni good to delays.
Okay, na kiwango cha Dube, maana sasa hivi Dube anaonekana kama afungi. Kila mechi akipewa nafasi ana nini afungi, yupo tu kama yupo tu uwanjani.
Anataka
Mwenzake juzi kaingia tu kapiga goli mbili. Nani?
Boyeli, Andre Boyeli.
Boyeli ya.
Nataka nikwambie kitu. Nataka nikwambie kitu. Nataka nikwambie kitu. Mchezaji wa kigeni tokea nchi hii iumbwe aliyeifunga Simba mara nyingi atakavyo ni Dube Mpumelelo. Wakati huo yuko Azam FC. Alikuwa anafunga magoli ya video kama Didier Drogba au Samuel Eto'o. Ana kevu ile kule, ana kevu ile kule, Manula anamjua Dube. Ushanifahamu uzuri? Sasa hivi anapitia tu upepo mbaya. Unajua maisha ya mchezaji hayana tofauti na maji yanayotoka kwenye mporomoko. Mvua inapokuwa kubwa na maji yanaporomoka mengi, si ndio eh? Ukame unapoingia na maji yanaporomoka kidogo. Kwa hiyo Dube asicheze na maneno ya watu katika mitandao. Ile ndio inamtoa katika form, inamtoa katika modi. Yeye aone kama ni sehemu yake ya maisha. Mchezaji anapanda anashuka. Cristiano Ronaldo anakosa magoli. Ronaldo mwenyewe de Lima, Nazario Ronaldo de Lima alikuwa anakosa magoli. George Oppong Weah, mchezaji pekee hatatokea tena Afrika kuchukua kiatu cha dhahabu, kuchukua nani tunzo ya mchezaji bora wa dunia Ballon d'Or, ni huyo tu, atokee tena mwingine. Alikuwa anakosa magoli wakati kwa zake AC Milan, si ndio? Sasa Dube asijisikie vibaya. Dube ni bado mchezaji mzuri. Mwangalia Dube, kocha yote akija pale Yanga atamchezesha kwa sababu nini? Kuna vitu muhimu vya msingi mchezaji anatakiwa uvifanye. Dube anavifanya, mikimbio yake na nini, unaona kabisa anatengeza nafasi, unaona kufunga ni jambo lingine tu ambalo hafundishwi mchezaji na mwalimu. Ile ni exposure ya mchezaji mwenyewe. Lakini kama Dube mchezaji mbaya, mbona alikuwa anaifunga Simba back to back?
Kuna kauli ya Zaka Zakaza anasema kwamba wanataka kama Dube aendelee kufunga wamuongezee miaka 5. Wamuongezee mkataba. Je, ni kweli?
Wamwongeze mikataba na Azamu ni nani sasa?
Yanga wenyewe wamuongezee mkataba ili afunge.
Zaka za kazi ni brother yangu na mheshimu, tumefanya kazi pamoja, lakini ikifika mahala ya ushabiki anatoka katika professionalism yake. Ushanifahamu vizuri?
Unamaanishaje?
Hapo ameongea kishabiki. Zaka za kazi ni mtu wa mpira. Ushanifahamu. Unajua kuna muda unatakiwa uwe serious, alafu kuna muda unatakiwa uwe chami. So hapo ameongea kama akiwa chami.
Ongea kama utani.
Yes, kama utani, lakini anajua Zaka za kazi alikuwa anatembea kifua mbele juu ya Dube. Amesahau, mkumbusheni. Sasa niambie, yule kitambaa sijui cha batiki au cha kaniki anaweza kamuingia Dube pamoja na kusema magoli yake? So na mchezaji wao anaitwa Kitambaa.
Kitambala. Ana goli mbili.
Ndio nini sasa?
Ana goli mbili, manake ana goli hata moja.
Ndio nini? Yeah, okay, Kitambaa na goli mbili. And Boyela na goli ngapi?
Mbili.
Sasa unasema nini?
Sasa tunasema kiwango cha Dube.
Nakwambiaje? Kitambaa cha batiki au kitambaa cha chilimeni hawezi kumuingia Mpumelelo Dube. Yaani Dube kukonda kwa Simba hawezi akakonda mpaka akafikia umri wa paka shehe. Simba atabakia kwa Simba.
Ama Dube tumpe muda.
No, muda Dube huwezi kumpa muda. Dube ni Dube ni nini? Dube ni X factor. Huwezi kumpa muda. Ule ni upepo tu, upepo tu. Kule alikuwa anaanikiza kweli kweli kamba. Lakini alivyokuja jamani, sasa ame survive. Ndio mpira. Shehe, lazima uwe mtu wa mpira. Mpira sio mchezo kama unachoma vitumbua, unachukua mchele, unakanda, unaumua, unachoma, unauza hapo hapo. No. Mpira ni mchezo wa moment. Kuna kipindi kibaya, kuna kipindi kizuri. Mimi namwambia nani, Mheshimiwa Rais wa Dar es Salaam Young Africa Engineer Hersi Said, amtafutie tu mwana psychology, amfanyie counseling, maisha yatakuendelea.
Saikolojia.
Yule mtu mikimbio yake angalia, yani ana mikimbio fulani. Alikuwa ananikumbusha mtu mmoja hivi miaka ya nyuma, huo kuwepo, alikuwa anaitwa Shevchenko Mkleni huyo, alichezea pale Chelsea na alitamba sana AC Milan, akaja kumaliza Chelsea. Hatari huyo mtu, ndo kama Dube, kila nikimwangalia namuona Shevchenko. Yes.
Sawa, tuende kwenye makundi bwana. Yanga kundi lao vipi, unalionaje? Maana pale kuna babe, kundi la kifo ndio lipo pale. Yanga anatoboa.
Of course, na kundi lile mtu yote atakayepita pale kwenda robo finali, huyo ndo ashikiki mpaka finali na anaenda kuchukua ndoo kabisa. Na mimi nataka niwaambie kitu. Sehemu yoyote yenye uzito, sawa, sehemu yote yenye uzito basi kuna wepesi wake. Lile kundi ndio mtu anakwenda robo finali kwa alama 9. Yanga na nafasi hiyo, tena nafasi kubwa tu ya kwenda robo finali kwa alama 9. Anampiga hapa kila mtu anayekuja hapa. Yanga ndio timu pekee Tanzania ilikuwa inadaiwa na timu za Kiarabu ziqualify kwenda, na anafanya hivyo. Alifanya kwa Club Africain hapa pale kwa Mkapa, walitoka 1-1. Unakumbuka? No, walitoka bila bila. Unakumbuka eh? Walivyokwenda kule Tunisia,
Kafunga.
nani Shuaboy alizaliwa upya kama mtoto mdogo. Alichekecha afu akaangalia akamwekea Mayele, Mayele akaiseti akafanya setup moja, wonder setup ya kichwa akamtupia pale nani Aziz Ki. Aziz Ki akafanya connect moja kwa moja wavuni, goli moja hilo hilo, mpira unakuisha. Yanga wanaenda makundi, si ndio? Lakini pia Belouizdad, CR Belouizdad, Yanga kule alichezea ngapi? Alichezea 3 mtungi, si ndio? Ikinatakiwa hapa apate goli 4, aende wapi? Robo finali, si ndio? Hapa kafanya nini hapa? Kapigwa 4 mtungi. Goli la 4 la video unamnunua kwa yale yote ile Gwede, anaivuta anaiweka. Expose ya hali ya juu, sio? Sasa kitakachotokea hapa, yale imebakia majina. National hali hali anaingia pale makundi, amemfunga Igonoa kutoka Burundi kwa tabu. Kule Misri amemfunga goli 1, pale Burundi amemfunga goli 1. Kwa mbinde anang'ata meno, kwa mbinde jasho linatoka.
Hao Waarabu si ndio mashindano yao jamani.
Hakuna mtu mwenye mashindano yake, ni endurance tu. Ni endurance tu. Yanga anang'ata jongoo kwa meno, anakwenda robo finali kwenye kundi lile lile, ndo anakuja kuweka maajabu. Mimi nakwambia Kuala Lumpur Malaysia ikifikia sehemu kama hizo sio wa kuwachezea.
Hata sema Yanga, Simba wote wanaenda robo finali.
Yanga Simba wote wanakwenda robo finali.
Wote wanaenda robo finali.
Wote wanakwenda robo finali. Na unaweza ukashangaa ukakuta Simba akakwama, Yanga akaenda. Kwa sababu Simba sasa atachukulia okay, niko na Simba na New Saint Malini kutoka Mali, sijui nini, akadharau, wakamkazia kika kama kile cha wale TX Galaxy.
Nini Yanga kupeleka game Zanzibar walikuwa sahihi.
Of course, kwa sababu uwanja sio utazidiwa na majukumu. Wewe angalia, Yanga anacheza tarehe 21 ama 22, Simba anacheza tarehe 22, unasemaje? Wangecheza wote hapo ingekuwaje? Mpira ni brain, mpira ni mathematics. Yule mtu Engineer Hersi muogopeni sana. Yule genius.
Sasa kama ndio wana bahati na ule uwanja.
Hapana, Engineer Hersi ni genius, na ndio maana Infantino Akusita kumweka kuwa mjumbe wa kamati ya mashindano ya FIFA.
Walipewa, inasemekana alipewa tu kwa nafasi ya Simba ile.
Alipewa vipi? Kwenye nini?
Kwenye hiyo nafasi ambayo kapewa Engineer Hersi.
Sasa pale kiongozi gani Simba tumweka pale? Kiongozi gani? Bwana wewe bwana. Viongozi wa Simba wanyakahawa wanacheza bao, anapata nafasi gani ya kucheza pale? Mangungu. Mangungu kichwa kabisa kimeasilika na kahawa zi. Unamwona kabisa mtu huyu mnywaji kahawa. Nani pale? Try again. Au Christian Magoli. Wewe vipi? Yule mtu wa mpira shehe. Engineer Hersi mtu wa mpira, yule science of football. Acha hizo habari bwana. Yaani kiukweli tuache ushabiki, tuweke pembeni Usimba na Uyanga kuhusiana na engineer. Tumsupport yule mtu ana kitu.
Sasa
Mimi nakwambia tunza hii kauli na itunze hii clip. Miaka inayokuja Engineer Hersi ndio rais wa shirikisho la Tanzania la mpira wa miguu.
na TFF.
Yes.
Haya bwana. Bwana Azam bwana wanalalamikia marefa. Wanasema kwamba marefa wao wanaonea, mechi mbili zote wameonewa.
Azamu naifananisha sana na mzazi wa mtoto wa kike mwanafunzi, kwamba yeye ana complaint kwamba mwanangu amepewa ujauzito, ameachishwa shule, huyu apelekwe, huyu mwanamume apelekwe polisi akafungwe sijui na nini, wakati yule akumlazimisha, wale walikubaliana wakaingia katika mahusiano. Sasa kosa la wale mwanamume liko wapi? Hakuna. Azamu ishafikia mahala wao wanajinasibu kama ni timu kubwa Tanzania. Ishafikia mahala swala la marefa waachane nalo. Tengeneza timu nzuri, sajili vizuri. Umeonewa wapi? Ngoja, wapi umeonewa?
Wanalalamika
Wanalalamika nini? Wasio kama watoto wa kambo. Yaani Azamu hana tofauti na mtoto wa kambo.
kwa wanasema wao wana timu lakini marefa ndo wanakandamiza.
Marefa wanakandamiza wapi hizi mechi mbili wazosoa draw? Mpaka wanazungumzia mechi na JKT, wanazungumzia mechi na Namungo, si ndio?
Ndio.
Wapi pale walipoonewa? Walifunga magoli mangapi akakataliwa?
Wanasema ile penalti ya Namungo ilikuwa ya uongo, alijirusha
Ya uongo. Kajirusha vipi?
kwa maelezo yao wenyewe.
Hivyo kama kujirusha mwenyewe rais ajirushe zaka za kazi.
Kaza kazi wajirusha.
Ajirushe kama kujirusha mwenyewe rais ajirushe. Ifike mara wawe watu wa mpira. Mnifahamu uzuri? Embu angalia performance ya Ahmed Ally, kocha wa JKT Tanzania alivyotengeneza vijana wake. Ile draw ya bahati mbaya, come back ile. Wapi apoonewa?
Kumbe ya Azam wasilalamikie marefa, wacheze mpira.
Wacheze mpira. Mpira ni mchezo wa uwanjani, mchezo wa wazi, kila mtu anaona. Tokea Azamu ilivyoundwa analalamika marefa tu. Mbona kipindi kile 2013 wanachukua ubingwa? Marefa alikuwa wapi? Marefa alitoka Ulaya kuja kuchezesha ligi.
Sasa shida ya Azam iko wapi?
Management.
Management yao ndo mbovu.
Yes, exactly, management.
Hawatakuwa watolewe wote wale.
Yes, hakuna watu wa mpira pale.
Mpaka hata Popat.
Hakuna watu wa mpira wale wote wakandangano. Wale watu wa mpira.
Watu mpira. Au ndio ushauri wako kwamba ngoleta tu mpira.
Yes, watafute mtu kama Engineer Hersi aeke pale afu uone kama swala marefu atatokea. Tuache za habari bwana. Mpira ni mchezo wa sayansi, mpira ni mchezo wa wazi, uchezwi ndani, unachezwa pale. Kila siku waone wao tu wana nini? Wao wana nini? Wana ubora gani Afrika mpaka waone wao?
Wanasema wao sio kama hizi timu za Simba na Yanga.
Uwezi ukalilia eti ukazililia Simba na Yanga. Simba na Yanga wana profit yao, wana marriage yao. Simba na Yanga ndio bidhaa. Simba na Yanga ndio bidhaa ya ligi ya Tanzania NBC. NBC wenyewe wamenunua ligi hii kupitia Simba na Yanga. Simba na Yanga ndo zinauza hii ligi, tusidanganyane. Simba na Yanga ndo zinauza hii ligi. Azam 2013 wanachukua ubingwa, zawadi imetoka kwa Simba. Simba wanaamua Simba wanaamua kuwapa wale watu wanaenda wanachukua ubingwa. Wanatoka pale wale watu wanarudi tena Simba. Sawa, marefa waliochezesha ligi ya 2013, wale marefa walitoka Ukraine, walitoka wapi? Walitoka England, walitoka Marekani, walitoka Australia, walitoka Sweden. Sio hao hao akina Tatu Malogo. Eh? Au sio? Si hao akina Tatu Malogo. Si hao akina Nasoro Mbuzi. Sasa mbona walichukua ubingwa? Walikuwa na kikosi kizuri, golini unamkuta Manula, pale mbele pale unamkuta nani? Shehe mkuu John Bocco. Eh? Huku unamkuta Himid Mao yuko mtoto. Sijui kule Shua Boy kule nani, check your cream, unakosaje kuchukua ondo? Sasa hivi wanaokota.
Wanaokota sana sasa hivi sasa.
Huo ndio kweli, sasa hivi wanaokota.
Kimataifa je, wanatoboa?
Ndio tuone mimi na wewe, tumuombe Mwenyezi Mungu.
Kama hiyo nini yako unaona kama ni unawakatia tamaa ndugu zako.
Kimataifa CAF wamewapa fair Azam lile kundi, hata timu ya Lokoma inaingia pale makundi. Kipindi kile zile timu za awali, zile za awali za walivyocheza zile ile preliminary, hata pale Lokoma FC inaingia makundi. Unaenda kucheza na KMKM, unamwacha wapi? Unaenda kucheza sijui na nani, Bwana Shede, unawaacha wapi?
Hapo ndo tutaona ubora wa Azam kwenye makundi.
Exact. Wanakutana pale na Maniema FC Maniema kutoka nchini Kongo. Wale jamaa wana timu.
Sasa nani benki sana ijua ile tena?
Ndio nini?
Si taifa moja.
Ndio nini?
Ndio hivyo.
Ala, we vipi? Kwani Mangungu haijui Yanga? Mbona anachezea mara 6 mfululizo?
Bana. Sasa sema Yanga, Azam, Singida, je Singida anatoboa.
Unatoboa nini? Wakati ukuta wa chuma ule, ukuta wa chuma.
Makundi robo.
Azam nani pale Singida anatoboa wapi ukuta wa chuma ule? Atafute grenda kweli kweli na kutoboa pale.
Wana kocha bora pale. Wana Master Gamondi.
Gamondi alifundisha timu gani kabla kwenda Singida?
Singida alikuwa na timu yake moja ya Walabuni sijajua leo.
Gamondi si alikuwa Yanga?
Ndio.
Sasa unasemaje timu ya nani?
Sasa alipotoka Yanga akaenda huko nje, akarudi tena hapa.
Alifanya nini akiwa Yanga? Katika finali kapeleka wapi?
Alipeleka finali. Robo finali. Alipeleka Yanga robo finali.
Si ndio?
Ndio.
Na wale pale amewapeleka makundi. Asante. Mafanikio ya Singida ni makundi.
Maana pale watu boy.
Wewe bwana, fikiri kutoboa rais.
Wanaisha pale pale.
Wewe ukitaka kuona kutoboa ugumu, toboa mkono wako.
Singida ndio mwisho wao.
Ya Mungu mengi.
Aenda kutoboa.
Ya Mungu mengi. Mimi nina panga langu, Mungu kumbe anashoka. Kwa hiyo ya Mungu mengi.
Mbona kama unacheka?
Sasa utafanyaje?
Au wapi moyo? Timu nne hizo zitakuwa ziende robo.
Nisikilize nikwambie. Mpaka hapa ilipofikia kuingiza makundi timu nne ni big profit. Sawa, namba zetu, pointi zetu zimezidi kuongezeka kwa sababu ndo ukanda wote ndio nchi pekee iliyopeleka makundi timu nne, ndio nchi pekee Tanzania iliyopeleka makundi timu nne. Kwa hiyo ni legacy kubwa sana. Ushanifahamu uzuri. Kwa hiyo kwenda robo finali ni extra extra exact. Sawa? Kwa hiyo hapa tumwachie kudura Mwenyezi Mungu.
Tuachie
Kudura ya Mwenyezi Mungu. Lakini kwa Simba na Yanga
tiki.
of course
Singida na Azam out.
tuachie. Sijakwambia out, mbona kunigombanisha? Mimi ndugu zangu.
Sasa unachomaanisha
Hapana, namaanishaje tuachie kudura za Mwenyezi Mungu.
Azam na Singida.
Tuachie kudura ya Mwenyezi Mungu.
Yanga na Simba 180 kwa manenda.
Asilimia 80. Of course wale watu ni magiant, wamemachua katika hizo international competition. So far huwezi ukadoubt, huwezi. Nikwambie kitu, narudia tena. Yanga individual player wana usajili bab kubwa. Hakuna timu yote Tanzania inawafikia wachezaji mmoja mmoja wa Dar es Salaam Young Africa. Lakini pia Simba wana hamasa, wana access za mchezaji mmoja mmoja. Wana watu wanakiwa wanataka kuwaonyesha watu kwamba hii Simba ni timu kubwa na wameshaaminisha pale. Niwaambie kitu, yule mtoto Ahmed Ali yule msemaji wa Simba yule akimaliza mkataba wake Simba lazima ataumwa TB.
Kwa nini?
Anatumia nguvu kubwa sana kuhamasisha.
Sasa naipenda ajira yake.
Asimama nakwambia akistafu yule anaumwa TB.
Sasa sana Ally Kamwe tu.
Alikamwe na relax, Ally Kamwe matokeo ya timu yake yanampa last time.
Sasa jeshi la mtu mmoja tofauti na Ally Kamwe, Ally Kamwe
Ndio maana nakwambiaje yule mtoto akistafu huyo anaumwa TB
anapambania.
sana, anahamasisha sana. Hebu mwangalie jinsi anavyomjenga yule Abraham, Morris Abraham.
Sasa sana najua mpira wao juu.
Anajua, lakini sifa anazompa zifanani.
Asifanane na kiwango chake anachokionyesha.
She, kwani yule si Faridi Musa? Morris Abraham ni Faridi Musa. Tofauti ya yule mfupi, Faridi Musa kidogo mrefu. Yule Faridi Musa.
Sawa, tumalize na hivi. Utabiri wako msimu huu, naomba nitajie kuanzia nafasi ya kwanza mpaka ya nne kwenye ligi kuu.
Kwenye nini? Mbona tayari zishaka hapo hapo.
Nani na nani?
Yanga bingwa, nafasi ya mara saba mfululizo.
Bingwa mara 7 mfululizo.
Nafasi ya pili Simba Sports Club, Nafasi ya tatu Singida FC, nafasi ya nne Azam FC.
Shukrani sana.
Nashukuru.